Staili inavyohubiriwa ni uchawi 100%. 100% dini inavyohubiriwa, kwa sababu dini ina paralyze akili, inakwambia kaa, omba, omba, funga, yatatendeka jambo jipya. Kesha kanisani litatendeka jambo jipya. Toa fungu la 10 litatendeka jambo jipya. Toa sadaka litatendeka jambo jipya. Njoo tusafishe nyota. Una nyota yoyote mwandeko wewe?
Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 anasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
ndicho Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachofanyaje? Kuna ziada. Yaani hapo amesema mtu, mimi Mungu kuna jipya nitafanya zaidi ya alivyopanda mtu. Apandacho mtu. Yaani sawa na mtu anataka aje apate nini? Aina ya maisha anayoishi yamelenga kupata nini? Vile anavyoishi ndo atakachopata. Ndo atakachopata.
Iwapi njia iliyo njema? Hii ndiyo njia iliyo njema, yaani usilopenda kutendewa usimtendee mwingine.
Vitu vingi hata ukiniona nimeshuka, nimetembea, sipo ninahubiri, ukinikadiria, ukinizumu, ukaangalia maisha yangu, ukasikiliza ninaloongea, linatakiwa liwe na uajabu. Liwe na uajabu. Na, mpaka anaongea hili bila shaka. Sasa yeye anayatoa wapi? Mpaka anafikiri hivi, mpaka anaishi hivi, mpaka anakula hivi, mpaka anachukulia hivi. Mwanadamu hutakiwi kuisha maajabu. Maisha yako, lifestyle yako, vipaumbele vyako, mawazo yako, mitazamo yako, hutakiwi kuisha maajabu. Kiujumla sasa neno langu nasema, point ambayo nataka uelewe ni hii. Hakuna jambo litafanyika linapita la ajabu linapita wewe ulivyo. Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7.
Wagalatia sura ya 6 mstari wa 7 anasema, msidanganyike, Mungu hadhihakiwi, kwa kuwa chochote apandacho mtu ndicho atakachovuna.
ndicho Mungu hadhihakiwi, apandacho mtu ndicho atakachofanyaje? Kuna ziada. Yaani hapo amesema mtu, mimi Mungu kuna jipya nitafanya zaidi ya alivyopanda mtu. Apandacho mtu. Yaani sawa na mtu anataka aje apate nini? Aina ya maisha anayoishi yamelenga kupata nini? Vile anavyoishi ndo atakachopata. Ndo atakachopata. Muujiza sio kitu cha kutarajia. Mungu aahidi kuwatendea watu miujiza. Aahidi. Sio Biblia mnayosoma. Sio na kuahidi nitawatendea miujiza. Miujiza Mungu aahidi. Hata popote anaposema kwamba nafanya jambo jipya, soma mbele, soma nyuma, kuna wajibu watu wamepewa. Narudia tena, popote ambapo Mungu anaonyesha kwamba tazama nimewachora kwenye vitanga vya mikono yangu, mwanamke anaweza kumsahau mtoto wake, mimi siwezi kukusahau, mimi nimewajiria, tazama nitawarudieni tena, tazama nitazirudisha siku zenu zote, vilivyoibiwa sio na tunutu, vilivyoliwa sio na no. My dear, acheni haya ya wahuni waliotapakao barabarani, anakusomea hapo. Kaisome hiyo Biblia, mbele ya andiko hilo au nyuma ya andiko hilo kuna maelekezo, kuna maagizo, kuna mambo 1, 2, 3 fanya. Na jambo lolote ambalo Mungu amesema fanya, manake vuka viwango vya wanaofanya. Kwa sababu Mungu anamlipa mtu sawa sawa na anachokuwa amepanda au alichokifanya. Sasa Mungu ni viwango vya juu. Ukitaka ulipwe juu, fanya kwa viwango vya juu kuliko wengine wanaofanya.
Ni jambo ambalo nimetaka tu muwe mnafahamu. Nimesema mara kadhaa kwamba kiitwacho Injili ya Afrika, mzungu hawa mnaoona wanaitwa sio akina Mwakasege, nani mwingine kiboko ya wachawi, nani mwingine Magembe, nani ngoja niende wanaokusanya watu wengi viwanjani, Mwamposa, nani mwingine anakusanya watu wengi viwanjani? Kuna Mwakasege wanaokusanya wengi viwanjani, wanaweza kutangaza mkutano watu wakajaa. Kuna Mwakasege, kuna Mwamposa, kuna kina Gwajima, kuna kina kiboko ya wachawi, akina Kwani Musa, wanaweza wakakusanya watu wengi viwanjani. Na kuhakikishia hivi, mwisho wa Afrika wakienda kwa wazungu, wazungu hawawezi kusanyika wengi viwanjani. Mimi ninachokuambia mwananchi, hivi tunahubiri Mungu gani? Hivi Mungu ni wa weusi tu akina Shuku? Mimi naambia tunahubiriwa Mungu feki, tunahubiriwa Mungu akipumbavu sana. Narudia tena, hawa wote wanaokusanya watu viwanjani hawa, maneno haya haya yanayokusanya watu viwanjani hayawezi kukusanya wazungu viwanjani wakajaa vile. Wazungu wataona afadhali waende wakaangalie mpira. Wazungu wataona afadhali wakaangalie watu wanaogelea. Mzungu anaangalia kitu chenye jitihada. Usiende ukaanza kumuonyesha Mungu anaenda kufanya jambo jipya, Mungu anaenda kuwaponya, Mungu anaenda kuwainua, Mungu anaenda kuwatajirisha. Wenyewe wanataka kwa namna gani? Yaani anatutajirisha kwa namna gani? Sisi tuwe tumefanya nini tutajirike? Hapana, mimi kwa mafuta ya upako asema hayo sipelekee ng'ombe za Afrika, pelekea mbweha za Afrika kule. Sisi huku kila unachokiona kita maendeleo. Ukifika na kwenu unazungusha na katairi na kabegi kama tairi. Kila unachokiona huku kimefanywa na watu, hakijafanywa na Mungu, kimefanywa na watu. Sisi kwetu Mungu ni ushindani wa ubora wanaoshindana watu. Huyu afanye hiki, afanye hiki. Na hiyo ndio tafsiri ya Biblia. Mungu ni ubora wa kiwango cha juu. Shindanieni imani, shindanieni kufanya kwa namna bora kuliko mwingine. Sasa wewe ingizeni hayo matafsiri tu, ingizeni hayo matafsiri. Ingizeni hayo matafsiri. Mzungu hawezi na aende. Waambieni hao wanaokuwa na vichupa vya maji vya mafuta wapakie kwenye ndege ya mizigo. Waambieni wapakie kwenye ndege ya mizigo, watue Paris pale Ufaransa, watue London pale, watue London. Waambie wapakie udongo. Wapakie udongo wa Arusha. Waende wakawakomboleshe wazungu. Haja hata mmoja. Na anointing oil imeandikwa anointing oil, anointing water, imepangwa, makatoni ya maji yamepangwa na meremeta hivi. Wazungu watapita pale, watapita, watapita, watasema na hii ndio nini? Itasababisha upate cheo, itasababisha utajirike, itasababisha sijui Mungu aingilie kati maisha yako. Anasema anaingilia kwenye nini na nini? Utapata gari. Anasema nitapata kutoka wapi? Mimi naunda magari. Mimi naunda, alafu huwa sihitaji gari lingine zaidi ya ninalounda. Mimi naunda mwenyewe. Huwezi kuona tu mtu anaenda kununua Toyota wakati yeye ana Bugatti. Wakati yeye pengine ana Rolls Royce, aenda akachukue tu Toyota. Mimi magari naunda mwenyewe. Naunda mwenyewe. Anipe litoke wapi? Atakuongezea baraka, atakufanya wachawi wanaosema wako wapi?
Sikiliza wewe. Wachawi ni elimu potofu zilizodhurumu namna yako ya kufikiri, zilizodhoofisha namna yako ya kufikiri. My dear sister or brother, huo ndo uchawi mkubwa kuliko bibi yako mwenye kibuyu. Kila kitu kwenye maisha yako hakijaharibiwa na bibi. Ndio maana mimi hapa nikiamua nikusukume ukazungushe maparachichi, utazungusha na utauza, na bibi na kibuyu chake na laana yake ipo. Niambie alikulani, niambie mimi, niambieni, niambie mtu yoyote yoyote popote ulipo, niambie ulilaaniwa na nani, alikwambia huwezi kufanya nini, alafu nikushike kibindo. Mimi sikuombei, sikupi maji, sikupi mafuta, na kushika kibindo na fimbo. Alikwambia huwezi kuuza nini? Maparachichi. Utauza. Utauza na yatauzika. Nitakubadilisha staili za kupiga debe, nitakubadilisha staili za kwa kuyakuta maparachichi. Utayakuta maparachichi, nitakuwekea na bango la jamani, muhurumieni huyu ni mtumishi wa Mungu. Utauza leo, utauza. Utauza. Sina maombi yoyote nitakayokuombea. Sina maombi yoyote nitakuombea. Utauza. Vinginevyo acha kusali hapa kanisani. Lakini kama utasali, utasali hapa kanisani. Hakuna uchawi wa kwa bibi yako. Sijui kwa sababu shetani najua huigiza maajabu. Ila kwa Afrika kinachofanya kazi, hakuna uchawi wa kwa babu wala wa kwa nyenya. Kinachofanya kazi, uchawi mkubwa uliingizwa kwenye elimu. Elimu uliyokuwa unasoma ililetwa na wachawi, ililetwa kwa roho ya uchawi, ililetwa kwa makusudi ya uchawi. Dini staili inavyohubiriwa ni uchawi 100%. 100% dini inavyohubiriwa, kwa sababu dini ina paralyze akili, inakuambia kaa, omba, omba, funga, yatatendeka jambo jipya. Kesha kanisani litatendeka jambo jipya. Toa fungu la 10 litatendeka jambo jipya. Toa sadaka litatendeka jambo jipya. Njoo tusafishe nyota. Una nyota yoyote mwandeko wewe? Mungu aliumba mbingu na nchi. Mbingu ndiko alikoweka nyota, hakuweka nyota tumboni kwa mama yako malaya wewe. Mungu aliumba mbingu na nchi. Mbingu ndizo alizoziwekea nyota. Huko kwenye mbingu ndo alikoweka nyota, ndo alikoweka mwezi, ndo alikoweka jua huko mbingu. Wewe uko mbinguni wewe? Wewe uko kwenye mbingu kule mpaka uwe na nyota? Wewe ni wingu mpaka uwe na nyota? Alipomaliza kuumba mbingu na nchi, alipomaliza kuumba mbingu na nchi, ndo akamuumba mtu. Nyota uliitoa wapi? Nyota uliitoa wapi? Sema Yesu alikuwa waliona nyota, sio alikuwa na nyota, sio alizaliwa na nyota. Yesu alizaliwa na nyota kwenye kitovu au kichwani? Yesu alizaliwa na nyota kichwani ikawa hapo. Waliona nyota ya ajabu ikawa inawaongoza, ikawa inaonyesha nyota hiyo kuna jambo limefanyika kwenye mji. Tumeona nyota, tumekuja kuuliza mfalme azaliwa wapi? Waliona nyota, sio nyota ambayo, yani waliona kitu cha kuwaongoza, kitu cha kuwaongoza wajue, kwanza wajue kuna jambo limefanyika. Mungu anapotaka kutambulisha kitu fulani anaweza kutambulisha kwa njia yoyote. Kwa Musa alijitambulisha kwa kijiti kinachowaka moto, nacho unacho. Nacho wakusafishie kijiti. Nacho kijiti wakusafishie kijiti nacho. Si ndio? Nacho Kijiti unacho ulindosi ukwe. Mchawi wewe, mchawi. Ukiaga kwa kipiki umekikuta wapi kijiti? Hivyo vya nyota si nini, ni uchawi. Kwa Musa itokea kwa kijiji, nikumbushe kwa wengine. Mungu kuna namna nyingi katokea kwa watu. Katokea kuwathibitishia watu, kuonyesha umaalumu kwa muhusika mwenyewe ama kwa watu wengine wajue huyu ameishi maisha fulani, amequalify maisha fulani ambayo kuna sababu moja mbili tatu aidha za kuokoa jamii hii au kuiongoza jamii hii. Mungu asifiwe. Yesu kuna mara njiwa ametoa mabegani na wingu limeshuka na sauti imetoka kwenye wingu, huyu ni mwanangu mpendwa ninayependeza naye. Naye njiwa unaye, una njiwa wake, una wingu lako nalo unalo. Tusafishe wingu, tukurudishie wingu lako lilishaibiwa. Mimi ninachowajulisha ni hivi. Ndio maana nimwambia utajiri wa milele, akili ya milele, Mungu wa milele, injili ya milele. Haya ambayo wanahubiri wote akina Mwakasege wote. Mwakasege huyu huyu unayemjua wewe hawezi kutua Uingereza au Marekani akajaza hata nusu ya uwanja. Hawezi akaja. Wale sio kwamba wana kiburi, wale hawasikilizi upumbavu. Wazungu sio kwamba wana kiburi juu ya Mungu. Wazungu hawasikilizi upumbavu. Wenyewe tangu wanazaliwa wanalelewa kumcha Bwana ni chanzo cha maarifa. Wanalelewa kwenye maarifa yenyewe. Kwa utakapofika unaanza, oh haleluya haleluya. Ukitoa tu fungu la 10, Mungu anabariki taifa lako. Mungu anabariki nyumba yako. Ukibariki, ukikomboa udongo, ukitoa sadaka ya ukombozi, sadaka ya watu kutubu dhambi, sadaka si sadaka ya nini? Yako leo yeye anasema anyway, nikitubu, nikikombolewa, nikibarikiwa, kinatokea nini? Unanunua gari, anasema basi hakuna sababu. Hakuna sababu hata ya kutubu, ya kukomboa udongo, ya kununua. Hakuna sababu. Naenda kazini. Naenda kazini, naenda kazini. Naenda kazini afu baada ya mwezi mmoja narudi na gari. Narudi na gari kama ndio njia hiyo. Kwa sababu wale wa Afrika mnaohangaika nao mmewakusanya kwenye viwanja miaka 20. Ameisha tu kuwa na ndara zimetoboka katikati. Naenda kwenye semina. Naenda kwenye semina, amekuja mtumishi mkubwa sana. Mahubiri yanayohubiriwa Afrika yanatutosha wenyewe. Yanatutosha wenyewe. Ni mahubiri ya kungojea surprise, kungojea muujiza, kungojea kitu ambacho hujakilipia gharama. Biblia yenyewe haihusiki. Biblia inasema apandacho mtu ndicho atakachokivuna. Mtu hapati zaidi ya alivyowekeza. Na ukumbuke, ukiambiwa apandacho mtu ndicho atakachokivuna, lazima ukitaka gari upite kwenye instructions za kupata gari, upite kwenye kanuni, kwa sababu wewe shida yako ni kupata. Lazima upite kwenye kanuni za kupata gari. Ndio tafsiri ya pandacho mtu, tukimaanisha if kama unataka kupata maharage, panda maharage, fuata kanuni za kupanda maharage, fuata kanuni za kupalilia maharage, fuata kanuni za kuhudumia maharage, ndo utapata maharage. Sasa mnachokifanya nyinyi, apandacho mtu ndicho atakacho. Unafikiri ukipanda tu pale utasubiri kuvuna?
Nyie ndio mnapanda maharage unayahudumia kama muogo. Unapanda maharage unayahudumia kama muogo. Halafu unapanda maharage unayahudumia kama muogo. Simika linakuwa na miti na manyasi na nini, wewe unasubiri kuvuna maharage. Alage lina principle zake. Alage jinsi ya kulihudumia. Uvuni maharage kwa sababu uliyapanda. Utavuna maharage. Biblia sio mpaka ikutafsirie kwamba utakachopanda na kukipalilia na kukimwagilia na kukiwekea mbolea na kukipogolea ndicho utakachovuna. Unataka yote hayo iseme? Subiri po itasema.